Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, Jumapili Mungu aliopanga kwenye madhabahu ya Chomoza Clouds TV. Majina yangu naitwa Agnes Emmanuel, ni mchungaji nachunga kanisa Njia Ng'ombe Kijichi. Wakati unakuja kanisani utapanda magari yote tu yanafika, unaweza ukapanda gari ukiwa Mtongani ama Kariakoo, unapanda magari ya Mbagala Kuu. Mbagala Kuu unashuka kituo kinaitwa Njia Ng'ombe. Kutoka hapo Njia Ng'ombe na kanisani ni karibu kabisa. Upande huo kama unatoka mjini, upande huo huo unauliza tu Balili Sekondari, karibu sana na kanisa. Nyumba ya kwanza, ya pili ni kanisa. Ni kama dakika 2-3 uko ndani ya kanisa. Amen. Sasa nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya Jumapili hii. Asante Bwana kwa maana Roho Mtakatifu uko nasi, unataka kufundisha watoto wako. Asante Bwana katika jina la Yesu. Mtu huyu amefungwa na magonjwa, shida mbalimbali. Roho Baba, kwa somo hili na mafundisho haya anakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante Baba kwa maana uko hapa kwa ajili ya kazi. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Somo ambalo Mungu ametupa Jumapili ya leo, somo linasema hivi: wamekiona kilicho ndani yako, wanatafuta wakiue. Haleluya. Wamekiona kilicho ndani yako, wanatafuta wakiue. Haleluya. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu amegawanyika katika vipengele vitatu. Mwanadamu ni roho iliyo ndani ya nafsi na jumba ni mwili. Mwanadamu amegawanyika katika vipengele vitatu. Mwanadamu ni roho iliyo ndani ya nafsi, nyumba hii ni mwili. Hii nyumba ili ni mwili. Haleluya. Mtu ni roho. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:47 hadi 48, Biblia inasema mtu wa kwanza atoka katika udongo na mtu wa pili atoka mbinguni. Haleluya. Sasa huyu mtu wa pili amepatikanaje? Nataka unisikilize kwa makini sana. Mungu aliruhusu baba yako na mama yako wakutane, wakatengeneza hili jumba lidongo hili. Walipotengeneza hili lidongo, Mungu akaenda kwenye gala lake la roho, kanyosha mkono, mabilioni ya roho yakakimbia, ukawa mmoja, wewe hapo, wewe hapo, ukaingia kwenye mkono wa Mungu, akakuweka ndani ya tumbo la mama yako. Haleluya. Alipokuweka Mungu ndani ya tumbo la mama yako, aliweka kile ambacho kinatakiwa ni nyota ambayo ameiweka ndani yako, nini ufanye ili uweze kufanikiwa. Ndio maana somo langu nasema wanatafuta kilicho ndani yako ili wakiue. Watu wengi hawajijui wao ni nani, na watu wengi leo hii wanafanya vitu ambavyo si vya kwao kabisa, kwa sababu yule mtu wao wa ndani ama amefunikwa ama ameuliwa. Sema amen. Nataka tusome kitabu cha Kutoka, alafu tutakwenda kufundisha. Biblia inasema hivi, kitabu cha Kutoka 1:15. Nitasoma mpaka ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, naomba nawe pia fungua Biblia yako, itakuwa vizuri sana. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali akiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu ni mfalme anaongea na wazalisha. Mfalme Farao anasema wakizaliwa watoto wa kiume sharti wafe, bali wa kike sharti waishi. Nini maana ya neno hili? Farao huyu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anaona katika ulimwengu wake. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekieli 29 ule mstari wa 3 utaona hapa kwamba huyu mfalme Farao alikuwa ni joka, Amevaa mwili lakini alikuwa ni nyoka. Kwa hiyo ni shetani akaona kabisa kwamba kwa Waebrania kuna mtu atazaliwa ambaye huyu mtu atakuwa ni mvushaji wa wana wa Israeli. Kumbuka walikuwa utumwani kwa muda ulioendelea sana. Mungu alisema wakae miaka 400, lakini wakakaa 430. Kwa hiyo muda ukawa umeenda sana. Sasa Mungu akawa anamleta mtu ambaye anakuja kuwavusha wana wa Israeli. Si kila mtu ambaye alikuwa anaweza kuongea na Farao. Kumbuka kipindi hicho walikuwa wanaume wapo, lakini hakuna ambaye alikuwa anaweza kuongea na Farao mpaka Mungu aliporuhusu hawa watu wa Mungu Walawi kwa Walawi wakutane, ndio wakampata huyu Musa. Kwa hiyo Farao aliona kwamba anazaliwa mzalishaji atakayewavusha wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Haleluya, katika ulimwengu wake wa roho. Ndio maana akasema na wazalisha kwamba anapozaliwa mtoto wa kiume sharti afe, si wa kike, kwa maana ni mwanaume anakuja kwa ajili ya kuwavusha. Nataka unisikilize kwa makini sana. Shetani anaona kilicho ndani yako kupitia waganga, kupitia mizimu ya ukoo, kupitia wachawi. Anaona kilicho ndani yako, na watu wengi kilicho ndani yao kimeshakufa kabisa, hakipo. Na ndio maana utaona mwenyewe shahidi wa maisha yako kwamba umekata tamaa kwa kile unachokifanya, hakina manufaa wala hakiendi. Kile unachokifanya kinakufa tu. Umeanza biashara imekufa, umeanza mahusiano, uchumba yamekufa, umechumbiwa na wanaume, watoto wa kiume vijana wamekuchumbia zaidi ya 10, kila uhusiano anza unaishia kufa tu. Umeolewa, ndoa inaishia mwanaume kufa tu. Umezaa watoto wanaishia kufa tu. Umeanza biashara inaishia kufa tu. Umeanza kufanya kazi imeishia kufa tu. Nini? Ameona kilicho ndani yako, shetani amekiua. Nataka nikuombee kila kilichouliwa ama akapewa mtu mwingine kiweze kurudi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninasimama kinyume na utawala wa giza katika jina la Yesu. Imeandikwa, hapana uchawi juu yake wala uganga juu yake. Kuanzia sasa, kila uganga, shetani na malaika zako hauna mamlaka juu ya mtu huyu katika jina la Yesu. Kila kilichouliwa na kwenda kukiamsha kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichotaka kuuliwa na kwenda kumkemea yule ambaye anataka kukiua katika jina la Yesu. Kila kilichokufa kinakwenda kuamka tena. Biashara inaamka tena, mahusiano yanaamka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu na kondoo. Roho wa Baba, Roho muumbaji, katika jina la Yesu anakwenda kufufua vyote, anakwenda kurudisha vyote. Pokea kazi kwa jina la Yesu, pokea biashara kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uzima aliyo mgonjwa katika jina la Yesu. Mahusiano yako yataanza na yataishia ndoa, mahusiano na biashara yataanza, utakuwa mfanyabiashara mkubwa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, neema Mungu iwe juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Rato hata kapasata. Napatikana Instagram at Agnes Emmanuel, TikTok at Agnes Emmanuel, Mama Majeshi. Haleluya. 0769 88 709, 0769 88 078, 0718 338 337, 06 18, 0, sorry, 0718 338 337. Ratiba napatikana siku ya Jumanne kuanzia saa 4 na kuendelea, na siku zote hali kadhalika mpaka Jumapili, na ibada kubwa mahali pale. Karibu na Yesu Kristo atakufungua na utaona kilichokufa kitakwenda kufufuliwa katika jina la Yesu. Mungu aliyomfufua Lazaro atakwenda kufufua vitu vyako vyote katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa yule Mungu aliyomfufua Lazaro anakwenda kufufua kila kilichoibiwa kwa mtoto wako, kwa mume wako, kwenye kazi yako na biashara yako katika jina la Yesu. Repo shahata kapara baba. Sante Bwana kwa maana nimekuwa katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.